Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron anapanga njama ya kumzuia waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace kuwa mkuu mpya wa Umoja wa NATO kwa sababu Uingereza ilijiondoa katika Umoja wa Ulaya EU, ripoti za vyombo vya habari zimedai. Kulingana na gazeti la Uingereza, vyanzo vya serikali ya Ufaransa ambavyo havikutajwa jina viliwafahamisha maafisa wa NATO kuhusu nia yao ya kumuona kiongozi mpya wa NATO kutoka Umoja wa Ulaya katika hatua ya kuufanya muungano huo kuwa huru kijeshi. Ufaransa inasema kwamba ni wakati wa Waingereza kujitenga na masuala ya Ulaya Magharibi. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace ni miongoni mwa viongozi wanaotajwa huenda wakawa sehemu ya watakaogombea nafasi ya ukuu wa NATO. Afisa wa zamani wa jeshi la vijana anayegombea nafasi ya juu katika NATO, Bwana Ben Wallace, ambaye kwa sasa ni waziri wa ulinzi nchini Uingereza, anatajwa pengine huenda akachukua nafasi ya Jens Stoltenberg. Pia alitaja kufichua kupita kiasi kwa Uingereza katika Ulaya Mashariki kama na vile vile katika majimbo ya Nordic ambayo yanapingana na kwa njia fulani yanapingana na maslahi ya kitaifa ya Ufaransa na Ulaya Magharibi. Udhaifu wa kisiasa wa Ujerumani hauwezi kuelezea sera yoyote ya kuaminika. Bwana Macron anazungumza kwa niaba ya Wajerumani pia. Rafon alisema kama sababu nyingine inayowezekana ya kutotaka kwa Macron kumwona Wallace kama bosi mpya wa NATO. Mchambuzi huyo alibainisha mkakati wa Marekani wa kujenga NATO ya kimataifa yenye makao yake karibu na Poland na Japan. Kwa sababu ya mkakati huu, anasema kwamba ni dhahiri uongozi unaowezekana wa NATO wa Uingereza ungeweza kutengwa kabisa kwa washirika wa NATO wa Ulaya Magharibi. Zaidi ya hayo, itaaminishwa kuwa bahari ya Mediterania itakuwa njia ya kupita kwa Marekani au Uingereza kuunganisha maeneo ya Atlantiki na bahari ya Indo-Pacific, na hivyo kuzuia sera ya Ulaya kuelekea bahari ya Mediterania na eneo la Afrika Kaskazini. Ufaransa haiwezi kukubali. Wengine ikiwa ni pamoja na Italia wanafikiri hivyo hivyo, lakini hawawezi kusema. Macron anataka kukaidi sera ya Marekani kwa kuunga mkono uhusiano wa karibu kati ya China na BRICS. Hata hivyo, licha ya wachache katika viongozi wa kisiasa wanaomuunga mkono, rais wa Ufaransa anaashiria nafasi ya uraisi kati ya sera za Ulaya, Atlantic na ndoto za utukufu. Ni wazi wakati huu nchi ya Ufaransa iliyomuomba Bwana Ramaphosa wa Afrika Kusini kumruhusu ama kumwainisha miongoni mwa wageni watakaoshiriki katika NATO, anaonekana Bwana Macron kama vile msaliti katika Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, ukiachana na Umoja wa Ulaya, Bwana Macron anaonekana kama msaliti wa NATO. Macron aliwahi kutoa kauli iliyowaweka vinywa wazi watu wa Magharibi pamoja na NATO juu ya kuweka vikwazo kwa Umoja wa Ulaya juu ya Uchina. Wengi wakaona ni pengine labda ana maslahi na watu wa Uchina. Lakini pia kutokana na kile alichokiona kwamba Waingereza na Marekani ndio haswa wenye ugomvi na Uchina, ndio maana pengine wachambuzi wanasema hataki kuona kiongozi wa Uingereza ambaye si mwanachama wa Umoja wa Ulaya kuruhusu kuwa mwanachama au kuwa kiongozi katika NATO. Mtaalamu huyo wa masuala ya siasa anadai kwamba katika nia ya kusalia madarakani, Macron lazima itulize maslahi ya kawaida ya utaifa wa Ufaransa, yaani sera za kigeni na usalama zinazolingana na maslahi ya kitaifa ya Ufaransa ambayo ni ya kawaida sana katika vikosi vya jeshi na vyombo vya usalama. Kulingana na mchambuzi huyo, Macron anafahamu matatizo makubwa ya ndani ya Ujerumani na pia kupunguza umuhimu wa uongozi wa Umoja wa Ulaya. Ndio maana anajaribu kuashiria uongozi wake katika bara la Ulaya Magharibi, akielezea kutoridhika kwa wengine na Marekani. Sera za EU kuelekea China na BRICS. Wakati huo huo, mchambuzi huyo aliendelea kusema kwamba Ufaransa itahitaji kuungwa mkono na Italia na Uhispania kwa uongozi wa Macron kupata kasi. Hispania hivi karibuni itapitia uchaguzi muhimu na Italia pia. Hadi sasa imefungwa katika simulizi na sera za Atlantiki, lakini matumaini ya Macron ni kwamba kwa uchaguzi wa EU wa bunge mwaka 2024, wingi mpya wa kisiasa unaundwa na ikiwezekana kuwatenga wanasoshalisti na wanademokrasia ya kijamii na kuandaa njia kwa kundi kuu la Ufaransa, Italia na Uhispania kutoa mwelekeo kwa EU Kusisitiza tena kutetea maslahi ya taifa, ikiwa ni pamoja na matumaini haya yatakuwa kweli pamoja na mabadiliko katika uongozi wa Marekani. Hayo ndiyo matumaini ya Bwana Macron yanaweza yakawa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Damu Hussein.